Toi mwanangu, hivi ni kweli umekuwa kijana mwema, umebadilika? Maana nikikutazama usoni naona kilitimba yule yule, katili yule yule. Nikikumbuka lile tukio la kunimalizia kuku wangu 60 napata wasiwasi. Fasha, don't compare this Shemtoi na yule aliyepita. This is new model, new fashion Shemtoi. Ni Shemtoi ambaye nimetulia, na mwanzoni nilifanya ule ukilitimba kwa sababu nilikuwa naona namfanyia mzee Bakari Kiboga. Lakini sasa hivi ukilitimba ule siwezi kufanya kwa sababu nikifanya simfanyii tena mzee Bakari Kiboga, namfanyia baba yangu mzazi. Wewe ni baba yangu. Utambuzi wa hali ya juu huo. Hapo kweli naamini mwanangu unajielewa, kwa sababu kweli ule ukilitimba wa mwanzo ulikuwa unamfanyia mzee Bakari Kiboga, mtu ambaye mlikuwa hamfahamiani kabisa. Mie nilikuwa sijui kama weye ni mwanangu na weye mwenyewe ulikuwa hujui kama mie ni babayo. Sasa hivi ukinifanyia ukilitimba tena, sasa unanifanyia kama baba yako na ninaweza kukutia lazi. Hapana, siwezi tena kurudia kufanya ufilangoto kama ule niliofanya mwanzo. Sasa hivi nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii kulipa fidia ya kile ambacho nilikitia hasara mwanzoni. Nitahakikisha kuku wanapata chanjo sahihi, wanazaliana katika hali ambayo sio kwa ya kawaida. Tena fanya si kwa manufaa yangu mie, kwa sababu kila kitu unachokiona hapa kwenye kasiri hii ya mzee Bakari Kiboga ni cha kwako weye mwanangu Shemtoi, ni cha kwako. Kwa hiyo kama unawatundulia kuku vizuri, ukawapa chanjo nzuri, wakikua wakiwa wengi, wakizaliana, hiyo ni mali yako weye, si mali yangu mie. Cha kwangu mie ni cha kwako. Ndo hivyo mwanangu Shemtoi, jumba lako hili na kila kitu unachokiona humu ndani ni cha kwako. Mie mwenzako nishajibwiga machumvi mengi, nishakula chumvi za kutosha. Muda wowote ule jala jalalu fi sabilillahi, nikiondoka mie, weye ndo mwinyi katika kasiri hii.
Swadakta kabisa faza.
Tumeelewana mwanangu Shemtoi?
Nimekuelewa vizuri faza.
Haya, nimesemaje? Umesema kwamba kama ikitokea umeondoka, hili jumba ni la kwangu.
Ehe, kingine
Na pia umesema kwamba kila kitu kilichoko humu ndani ni cha kwangu hadi mke wako Mwamvua.
unaongea kitu gani we mtoto?
Yaani nimesema kwa mfano Mwamvua naye si moja ya vitu ambavyo vipo kwenye kasri, na umesema kwamba ukiondoka kila kitu ni cha kwangu.
Hebu kuwa na heshima we, Mwamvua ni mamayo.
Shikamoo baba, shikamoo mama. Hiyo ndiyo tabia njema. Umeshaanza kunivuruga mwanangu. Nimekwambia kila kitu kwenye hii kasri ni cha kwako, lakini si mke wangu Mwamvua. Kuwa na adabu wewe. Hapana, shikamoo baba, shikamoo mama. Hiyo ndiyo tabia njema.
First of all, kwanza nikupongeze kwa kuteuliwa kuwa mkuu wa magereza katika kituo hiki, na pia nichukue nafasi hii kama mwenyeji wako ambaye nilikuwa mkuu pia kwenye hiki kituo kukukaribisha kwenye ofisi hii ikiwa safi na salama.
Ikiwa safi na salama? Kwanza nikikuangalia ulivyo smart yanko, siamini kama ulikuwa unafanya kazi mbovu namna hii. Kompyuta imejaa takataka mtupu, mavirus ya kutosha, baadhi ya taarifa za muhimu za wafungwa hazipo, halafu unaniambia eti umeniachia ofisi ikiwa safi na salama. Kwa namna gani? Usinitolee macho, hii ndio ofisi safi na salama hii. Nakuuliza, hii ndio ofisi safi na salama? Kompyuta imejaa takataka tupu namna hii.
Batazari, hizo ni singeli tu zinafutika. Si unafuta unaendelea kufanya kazi?
Sio singeli tu wewe, taarifa nyingine za muhimu hazipo, na mimi siwezi kuanza kufanya kazi wakati taarifa hazijakamilika. Unataka mimi nionekane mzembe? Huo upuzi siwezi kufanya hata siku moja. Yaani kwanza ujue sielewi, you are very smart physically, lakini unaonekana ulikuwa unafanya ujinga mkubwa. Haiwezekani wewe uweke singeli kwenye kompyuta za magereza, halafu pia licha ya singeli umefuta tena taarifa za muhimu. Hivyo una akili kweli wewe?
Unakwenda mbali sana Batazari, naomba tuheshimiane na wala usirudie tena kunitukana. Mimi nina akili timamu, sio mjinga kiasi hicho. Siwezi kutia singeli kwenye kompyuta.
Aliyekuwa anafanya kazi kwenye ofisi hii ni nani?
Ni mimi.
Sasa nani atakuwa ameweka hizi takataka kwenye kompyuta zaidi yako?
I see, nishakwambia mimi siwezi kufanya huo ujinga. Lakini nakumbuka kulikuwa na mfungwa hapa anaitwa Shemtoi. Yule bwana alikuwa na mauzauza kidogo katika hali ambayo sio kuwa na kawaida. Hiyo ofisi yangu mimi haingii mtu kizembe.
Na huwa nafunga nikitoka tu, hata kama naenda chooni nahakikisha ofisi imefungwa. Lakini yule bwana alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye hiyo ofisi hata bila kufungua mlango. Yule ni mchawi.
Imani za kishirikina hizo. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya hivyo hata siku moja. Huenda alikuwa na funguo ya ofisi huyo.
Mimi sijui kama alikuwa na funguo, kwa sababu funguo zote za ofisi mimi nilikuwa nazo na hakuna hata funguo moja niliyopoteza. Kwa hiyo sijui alikuwa na funguo au ni mauzauza, hata sielewi. Lakini yeye ndiye aliyefanya uchafuzi wa namna hii.
Sasa hii ni kesi yanko. Tena ni kesi kubwa. Hebu fikiria, wakubwa wakija kuomba hizi taarifa wakakuta taarifa hazijakamilika, nani atajibu haya maswali? Na huyo bwana mdogo wewe umemwachia ameondoka. Haiwezekani dogo kafanya uchafuzi mkubwa namna hii kwenye ofisi za magereza, halafu mnamwachia aondoke. Huyo dogo akamatwe.
Oho, Shemtoi tena.
Nasema hivi, huyo dogo aliyefanya takataka hizi, ufirangoto wa namna hii, udoko uliopitiliza, akamatwe sasa hivi hapa. Na kama ikishindikana, mimi sitaweza kufanya kazi kwenye hii ofisi, nitakuachia ofisi yako.
Mmepambana kunipiga vita we, kunipokonya muhogo nilopalilia mwenyewe, lakini wapi, mwanamume ninaye na kashaniweka ndani. Nikitaka mabusu napewa, nikitaka kuilamba mbungo na ilamba muda wowote ule, na nikitaka kumpasia mapasi ya Pacome 24 hours, na vile nimetoka Tanga na yajua. Akanako kanawaza umalaya tu. Mimi nishavukaga huko sipo. Nimekuja kuulizia taarifa za fuvu. Mbona kila nikisachi kwenye kompyuta zinakuja taarifa za mtu ambaye alishatoka gerezani miaka 20 iliyopita? Mimi sielewi ujue. Nashindwa kujaza taarifa sasa mle kwenye kompyuta, nachanganikiwa imekuwaje? Sasa hilo hapo sio swali la kuniuliza mimi Bikachala. Nenda kamuulize mkuu, maana kule ndio chanzo cha taarifa zote hizo. Mimi mwenzako hapa nimechanganikiwa tu, natamani muda wa kazi uishe, niwahi kwa jana mume langu cheupe handsome boy. Shevu, ulivolimbukwa sasa na huyo mwanaume, yaani utazani kwamba atakupa mshahara. Penzi lake tu ni mshahara tosha. Huoni ninavyonenepa? We uogopi? Wa kunenepa uwe wewe, sura kavu kama umesagiwa pilipili kwenye kishundu. Hebu usinichefue kwanza. Yaani nina hamu ya kugombana na wewe Bikachala, lakini nikilikumbuka huba la Samu tu, roho yangu inakuwa nyeupe, sina nguvu, naishiwa nguvu kabisa. Umalaya tu umekujaa ndindindi. Tena nikwambie afande Mwantumu, usijione umefaulu. Mimi Sam bado namtaka, nitapambana kwa hali na mali, japokuwa ameoa, yuko kwenye ndoa, lakini nitahakikisha mbungo tunailamba wote. Kwa sura gani uliokuwa nayo wewe? Sura imekunjamana kama kitunza mbegu.
Usinichokonole ujue wewe.
Wewe usinitishe na kutukana 24 hours.
Usinitukane Mwantumu. We nione kama bibi yako tu.
Na kweli we bibi yangu.
We ujue nikisogea hapo na kuminya
Sogea,
Nyie, hebu acheni
kizazi Mwantumu.
sogea.
ujinga huo. Mbona hamjiheshimu? Mpo ofisini hapa.
Mimi dharau ndo sipendi.
Nani anazipenda sasa?
Kwani kuna shida gani?
Nilikuja kumuuliza huyu, mbona nikisearch taarifa za fuvu haziji kwenye kompyuta?
Sasa hilo ndo swala la kugombana hapo? Mbona kama mlikuwa mnagombania maswala ya kimalaya malaya? Sasa sikilizeni. Hilo ndo swala ambalo hata hivi sasa ninavyowaambia, nimetoka kwenye ofisi ya mkuu wenu mpya Batazari, kasema kwamba ni lazima Shemtoi atafutwe popote alipo, akamatwe, arudishwe hapa gerezani kutokana na kosa ambalo linaonekana yeye ndo kalifanya hili la kufuta taarifa muhimu za wafungwa.
Jamani, Shemtoi tena, mmesahau Shemtoi tena gerezani.
Wanataka kumrudisha
Hili sio swala la kuulizana maswali tena. Jiorganizini, mfanye patrol kila mtaa, muhakikishe Shemtoi anapatikana na analetwa hapa gerezani haraka iwezekanavyo.
Ukileta kwa mbele naichukua naimunyiza, ukileta kwa nyuma naichukua naimunyiza. Baby, usilewe sana sasa, si unajua leo una kipengele. Usijali, mimi mwenzako nikilewa ndo kabisa na kwenda kuchafua kizazi, nachanganikiwa na kuwa chizi mahaba. Eti chizi mahaba, ushaanza kunichekesha hivi. Afande, mtu mwenyewe yule pale aliovaa shati.
Halo. Namkumbuka vizuri huyo bwana mdogo. Aisewe bwana mwenye masharubu ya mkunjo huko chini ya ulinzi.
Nani anasema niko chini ya ulinzi? Ni askari wamekuja kukukamata Shemtoi.